Faslun, kipengele. Fima warada min kalami sahabati wa salafi salihi fi fadlihi, katika yaliyopokewa kutoka kwenye maneno ya masahaba na watangulizi wema juu ya ubora wake. Si ya mtume sasa, tushamaliza ya Qur'ani, tushamaliza ya mtume sallam. Sasa masahaba wenziwe na watu wengine waliotangulia katika Uislamu wanamtazama vipi Abubakar na wanatuambia nini kuhusu Abubakar? Akhraja al-Bukhari, ametoa Bukhari, an Jabir radhiyallahu anhu qala qala Umar ibn Khattab, Abu Bakr sayyiduna, Abu Bakar ni bwana wetu, sote tunamuita bwana wetu. Na kuna riwaya nyingine naikumbuka, sio ataisema Abu Bakr sayyiduna wa a'taka sayyidana, Abu Bakar ni bwana wetu na kamkomboa bwana wetu. Yule bwana wetu wa pili anamkusudia Bilali, kwa sababu ndio alikwenda akamnunua alafu akamkomboa. Sasa siku moja alimwambia mtu mmoja, anasema haifai kumuita mtume sayyidina. Haifai vipi? Ikiwa Umar anamuita Abubakar, Abubakar sayyiduna, mtume sifai vipi kumuita sayyiduna? Wapi penye kosa? Ikiwa Nabii Yahya akaitwa wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin kwenye Qur'ani. Sasa kati ya Yahya na Nabii Muhammad nani mwenye daraja kubwa? Tena iwe haifai vipi Nabii Muhammad kumuita sayyidina? Hii nakumbuka nilimtwanga nayo mwalimu darasani, akanuna kweli. Kisa chake nakumbuka, tuko darasani, mwalimu anafundisha sira aliandika Sayyiduna Muhammad, ilikuwa anafundisha wafatu Sayyidina Muhammad, kufariki kwa bwana wetu Muhammad, heading ile. Basi tumesoma tumemaliza, katoka yeye akaingia wewe mwalimu mwingine katika hawa hati dalili hati dalili. Na mimi nimesoma kwa watu wa walimu namna mbali mbali mbali, vikanzu vinini wote tumekwenda nao, Vidontachi masoksi wote tumekwenda nao. Basi ndio mwalimu anakusomesha, utasoma, ya kuchukua utachukua, ya kuacha utachata. Mimi nikikufundisha usichukue yote, kama unaona mengine unaona ukubaliana naye, wala usishindane na mimi, niachilie mimi mbali, endelea na mengine, kwani kuna yote nitakayosema lazima wewe sawa sawa. Kama ukiona ile si sawa liache, chukua lile sawa sawa, nenda. Hatujatiana kamba hapa mimi. Una mkataba na mimi kwanza hapa. Wewe unakuja kwenye darasa una mkataba na mimi? Wala mimi sina mkataba na wewe. Ni hapa tunafundishana mambo ya dini yetu kwa khiari zetu wenyewe. Basi alipokuja mimi ndo natakiwa nifute ubao. Kawaida mimi nafuta, lakini sikuufuta. Kaingia kufika, emsahu sabora, futeni. Nikawa nafuta, basi nikawa nafuta chini na iache ile ya sajidi na juu. Nachelewa makusudi maana mjua namchokoza. Kufika ile juu nikafuta kote kwa sajidi na nikachelewa zaidi kuifuta. Alipomaliza, nimaliza hajaanza kuandika akasema, antum tusamuna Muhammadan sayyiduna. La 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 yajuzu. Akasema maneno makali pale na hivi na hivi, maliza. Nikanyosha mkono. Bwana we, nikampeleka. Nikamuuliza, katika imani yako wewe, kati ya Nabii Muhammad na Nabii Yahya, yupi ana daraja kubwa? Akaniambia Nabii Muhammad. Nikamwambia mbona Qur'ani imemwita Nabii Yahya kuwa sayyid wa sayyidan wa hasuran wa nabiyan min as-salihin. Sasa ikiwa Yahya mdogo kaitwa sayyidina, huyu Muhammad kuitwa sayyidina ambaye ni mkubwa wake kwa daraja, kosa liko wapi? Alinunia tangu siku hiyo mpaka tumemaliza mitihani. Hakunijibu, lakini bahati nzuri kule mitihani hawasahihishi wao. Mtihani anasahihisha, kuna bodi maalum ya kusahihisha mitihani, sio wale walimu. Kwa hivyo nikaambia wewe nuna mpaka uchoke kwenye mtihani, mimi huniwezi. Nikambomoa kwenye mtihani. Basi tuendelee. Kwa hivyo ninachosema wakati mwingine tutulizane katika ujenzi wa hoja, Ujenzi wa hoja tutulizane. Hakujawa na tatizo lolote. Haya, kwa hivyo akasema hivyo. Wa akhraja al-Baihaqi fi Shu'ab al-Imani, na ameitoa Baihaqi katika kitabu kinaitwa Miche ya Imani. Miche, shu'batun, mche mmoja, shu'ab miche mingi ya imani. Wengine sijui kama wanajua maana ya miche hapa. Tunaweza tukasema kwa fikiri miche lini, Mche ni ule mti mdogo unaotumiwa kupandikiza kwa ajili ya kulima mti, Miche ya imani. Pia unaweza kusema vipengele. An Umar radhiyallahu anhu qala Law wuzina imanu Abi Bakrin bi imani ahli al-ardhi la rajaha bihim, lau ingepimwa imani ya Abu Bakar na imani ya watu wote wa dunia, basi ingewazidi ile imani ya Abu Bakar, ingezidi imani za watu wote wa dunia. Haya lakini maneno ya Umar ibn Khattab, si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ukubaliana nayo basi, lakini maneno ya Umar hapa tunazungumzia maneno ya watu wengine, sio Mtume wala si Qur'an, kuhusu Abu Bakr, Kama ukubaliana naye sawa, lakini kasema hivyo. Wa akhraja Ibn Abi Khaythama wa Abdullah ibn Ahmad fi Zawaid az-Zuhdi an Umar radhiyallahu anhu qala inna Aba Bakr kana sabiqan mubriza. Hakika amesema Umar al-Khattab pia, hakika Abu Bakar amekuwa mtangulizi mwenye kudhihiri. Sabiqan, mtangulizi mwenye kudhihiri au kuchomoza. Ndio ile wabaraza sallallahu alaihi wasallam, yashapita mambo yao. Kuna wengine wanasoma mwezi huu bwana, nyinyi ratiba yenu watu maulidi haijulikani, mfungo 6 ushakwisha, wengine ndio kwanza mkoko unalika maua.
Mimi nimekwenda kwa juu jana maulidini, tena maulidi ya mabwana wakubwa.
Mfungo 7. Ya mfungo 7. Sasa basi nyinyi hamna kanuni, kumbe maulidi si mfungo 6 tu, au sio? Inakwenda mpaka mfungo 7 tena. Hiyo bidaa imezidi tena. Haya, twende. Inna Abu Bakrin kana sabiqan mubriz, alikuwa mtangulizi mwenye kuchomoza, yani yuko mbele katika kila jambo. Waqala Umar, kweli wako wanafanya sasa, wala hujakosea, lakini nimekubaliana nao.
Baada ya Muhammad Ali, mwisho mfungo huu Muhammad Ali.
Ndio nakwambia yapo wewe ratiba ya maulidi unayo yote, kasoro ya adhana tu ndo huna. Waqala Umar akasema Umar radhiallahu anhu, lawadidtu anni sha'ratun fi sadri Abi Bakr, akhrajahu Musaddidu fi musnadi. Akasema Umar, lawadidtu, kweli nimetamani, anni, kwamba mimi, sha'ratun, niwe nywele moja tu, unywele mmoja tu, fi sadri, katika kifua cha Abu Bakar. Yani mimi niwe nyoya moja tu, unywele mmoja tu katika kifua cha, natamani ingekuwa hivyo. Katika kule kumuona Abu Bakar ni muhimu na ni mkubwa kuliko yeye. Haya maneno ya watu wengine kuhusu Abu Bakar. Waqala, na akasema tena, waditu, nimetamani, anni min aljannati, mimi nakaa peponi, haithu ara Abu Bakrin, pale ambapo namuona Abu Bakar. Akhrajahu Ibn Abi Dunya wa Ibn Asakir. Kaitoa Ibn Abi Dunya na Ibn Asakir. Yani natamani kule peponi awe jirani wa Abu Bakar. Iwe Abu Bakar akiingia anamuona, akitoka anamuona. Waqala, na akasema tena, laqad kana rihu Abi Bakrin atyaba min rihi almiski, ilikuwa harufu ya Abu Bakar inanukia zaidi kuliko harufu ya miski ya manukato. Yani alikuwa ni mtu mtanashati. Ukichukua katika hali ya kawaida manake mtu maridadi, mtu safi, lakini ukichukua katika maana ya ndani, yani alikuwa ni mtu maarufu na anayekubalika sana na watu wote wanamtaja kwa uzuri. Kwa hivyo alikuwa ananukia kwa watu, sio manake ananukia lazima manake ni harufu ya perfume, manake watu wote wanamchukua kwa yeye ni mtu mzuri, mtu mwema. Yote yanawezekana katika tafsiri. Wa akhraja Ibn Asakir an Ali annahu dakhala ala Abi Bakr wa huwa musajja faqala ma ahadun laqiya Allah bi sahifatihi ahabba ilayya min hadha almusajja. Ametoa Ibn Asakir kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu annahu dakhala ala Abi Bakr, kwamba yeye Saidina Ali aliingia kwa Abu Bakar wa huwa musajja, na hali ya kwa yeye amelazwa kesha kufa. Musajja, kalazwa kesha kufa. Faqala, akasema ma ahadun laqiya Allah bisahifatihi, hakuna mtu aliyekutana na Mwenyezi Mungu na ukurasa wake wa vitendo, ahabu ilayya, anayependeza zaidi kwangu, min hadha almusajja, kuliko huyo hapa aliyelazwa hapa. Yani atakayekutana na Mwenyezi Mungu akiwa na sahifa au waraka, faili safi zuri kuliko huyu hakuna. Anasema Ali bin Abi Talib. Wa akhraja Ibn Asakir an Abdurrahman bin Abi Bakr as-Siddiq qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hadathani Umar ibn Khattab annahu ma sabaqa Abu Bakr ila khairin qattu illa sabaqahu bihi. Naomba niulize hapo, kwani imeandikwa hivi hadathani Umar ibn al-Khattab annahu ma sabaqa au ma sabaqa, sini ina alifu haina alifu?
Haya. Lakini mimi naona sana ingekuwa ma sabaka, kwa sababu sabaka ni kushindana, ndio musabaka. Haya. Wa akhraja Ibn Asakir an Abdurrahman, kutoka Abdurrahman bin Abi Bakr Siddiqi. Huyu ni mtoto wa Abu Bakr Siddiqi radhiallahu anhu. Qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam kasema hadathani Umar, Mtume anasema kwamba Umar kanisimulia mwenyewe. Yani Umar kadumba. Unajua kile Kiswahili cha kudumba, hao wengine hawakijui, na wale watu wa kusini wasema kadumbu, eh? Kudumba, kudumbu, wengine wasema kutaja, yani kukiri. Kudumba ni kukiri, yani anakubali mwenyewe, eh? Omar kenda kadumba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kakiri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kasema hivi Omar kasema anahu ma sabaqa Abu Bakr, hajashindana na Abu Bakar ila khairin, katika khairi khatwa hata siku moja, illa sabaqahu bi, isipokuwa Abu Bakar kamshinda Omar kwa khairi. Omar mwenyewe kataja kadumba, kasema sijawahi kushindana na Abu Bakar katika jambo la khairi nikamshinda, mara zote ananishinda yeye. Na unakumbuka kwa nyuma tulitaja hadithi kama hiyo, kwa nyuma ishatangulia. Wa akhraja at-Tabarani fil Awsat, na ameitoa Tabarani katika kitabu cha Awsat. Unaona Tabarani ana kabir, ana saghir, ana Awsat, ana vitabu namna tatu. Ana Ali qala walladhi nafsi biyadihi ma mastabaqna ila khairin qattu illa sabaqana ilayhi Abu Bakrin. Yanafanana fanana maneno haya na yale aliyosema Umar. Ametoa Tabarani katika kitabu cha Awsat kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu qala, kasema walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye udhibiti wake, yani Mwenyezi Mungu. Na tunatafsiri wazi hapa mkono kwamba ni udhibiti. Wenzetu wanasema imo ndani ya mkono, lazima iwe mkono mkono. Iko hadithi inasema iko kwenye vidole. Moyo wa binadamu uko kwenye vidole viwili vya Mwenyezi Mungu. Ni methali zile, sasa wanashindwa kuzifahamu. Wao wanaona vidole viwili vimekaa hivi na ule moyo anauchezea hivi. Sasa kila moyo wa Muislamu utakuwa kwenye vidole viwili, kwa Mungu atakuwa na vidole vingapi kwa mamilioni ya Waislamu? Hayo ukaenda huko sema usiulize, usijadili hayo. Haya, twendeni. Walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu kwenye udhibiti wake. Mastabaqna ila khairin, hatujashindana katika jambo la khairi katu hata siku moja, illa sabaqana ilayhi Abu Bakr, sio akatushinda katika jambo hilo Abu Bakr. Na hiyo masahaba walikuwa wanashindana katika mambo ya khairi, wa fi dhalika falyatanafasil mutana wasabiquna sabiqun. Wa akhraja fil Awsat, na ametoa tena huyo Tabarani katika kitabu cha Awsat aidhan vile vile, an Juhaifa qala qala Ali khairu nasi ba'da rasulillahi sallallahu alayhi wasallam Abu Bakr wa Umar la yajtami'u hubbi wa bughdhu Abu Bakr wa bughdhu Abi Bakr la yajtami'u hubbi wa bughdhu Abi Bakr wa Umar fi qalbi mu'minin. Hapa kasema la yajtami'u hubbi au la yajtami'u hubbun, be ina ye mwisho au haina? Haijakaa vizuri, lakini wacha tuone. Ametoa huyo Tabarani katika kitabu cha Awsat aidan vile vile, an Juhaifa, kutoka Juhaifa qala, kasema qala Ali, kasema Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, khairun nas, mbora wa watu, baada Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume sallam, Abu Bakr wa Umar, Abu Bakar na Umar. La yajtami'u hubbi wa bughdhu Abi Bakr, hayakusanyiki mapenzi yangu na kumchukia Abu Bakar wa Umar fi qalbi mu'minin, katika moyo wa mu'min. Ndio maana naona hapa la yajtami'u hubbun wa bughdhun, kwa sababu anazungumza habari za mu'min yoyote kuliko ile hubbi. Ipigie mstari hiyo neno hubbi, mimi ningependa iwe hubbun hivi bila yeye, itafsirike la yajtami'u hubbun, hayakusanyiki mapenzi, wa bughdhun, na chuki, Abi Bakr, kwa Abu Bakar na Umar, fi qalbi mu'minin, katika moyo nani? Wa mu'min, kwamba wakati huo huo upende na uchukie hawa Abu Bakar na Umar, utakuwa umependa nini, umechukia nini katika moyo wa mu'min. Au inawezekana hata kwa hiyo yeye la yajtamiu hubbi, hayakusanyiki mapenzi yangu mimi ukanipenda mimi, halafu wakati huo ukamchukia Abu Bakar na Umar katika moyo wa mu'min, hiyo inawezekana eh? Lakini kwa kifupi anataka kuonesha kwamba Abu Bakar na Umar wasichukiwe, ndio kubwa kuliko Kuliko yote. Na usijidai wewe unampenda Ali bin Abi Talib alafu huku ukamchukia Abubakar, huku ukamchukia Umar, si kweli. Utakuwa huna mapenzi hata ya Ali bin Abi Talib.